الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad وعجل فرجه. قال الباري عز وجل في محكم كتابه: بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaanza kipindi chetu kinachohusiana na njia za kuthibitisha mwezi au mwezi mwandamo. Katika kipindi chetu hiki tutajaribu kuelezea kuhusiana na njia za kuthibiti kwa mwezi, na hasa tukizingatia ya kwamba tuko ukingoni au mwishoni mwa mwezi wa Shaaban, tukitaraji hivi karibuni kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa funga. Hivyo basi katika muda huu ni vema hasa kwa Waislamu kujaribu kukumbushana kuhusiana na suala la kwanza au jambo la kwanza ambalo ndilo linalosaidia na kutufanya tuweze kuingia katika mwezi mtukufu. Lakini linapothibiti hilo ndipo ambapo inathibiti ibada tukufu ya mwezi wa Ramadhani ambayo ni ibada ya funga. Ni mengi ya kuyaeleza kuhusiana na mada hii, njia za kuthibitisha mwezi. Japokuwa muda kulingana na muda tuliokuwa nao hatutaieleza kimapana zaidi, bali tutajaribu kufanya mukhtasari ili mradi tuweze kufaidika na tuweze kukipata kile ambacho kinatarajiwa katika kuizungumzia mada hii au maudhu hii. Kabla ya kwenda katika kiini chenyewe cha maudhu na mazungumzo, nimetanguliza aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa katika Surati al-Baqara aya 189, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anamzungumzia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumwambia yasalunaka anil ahilla, ya kwamba ewe Muhammad, wanakuuliza watu Waislamu kuhusiana na ahilla. Ahilla ni jamu ya hilal, ni wingi wa neno hilal, yani miezi. Yani wanakuuliza kuhusiana na nini? Na hii miezi inayopita. Mwenyezi Mungu anamwambia qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, sema waambie hao Waislamu, hao watu, ya kwamba miezi hii falsafa yake, faida yake, malengo ya kuwepo kwake, hiya mawaqitu linnas, ni alama za watu kufahamu nyakati, alama kwa watu wazitumiazo kufahamu nyakati mbalimbali, nyakati za matukio au nyakati za matendo. Sasa kuna maelezo mengine yanafuatia baada ya kipengele hiki cha aya kinachohusiana pia na kwa nini kazungumzwa nyakati, lakini pia akasema walhajj. Katika aya hii tunachokifahamu au ninachoweza kukieleza ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu akiwaelekeza na kuwaelekea Waislamu, ikiwa ni kanuni na nguzo muhimu kwa Waislamu ndani ya maisha yao, lakini katika matendo yao mbalimbali wayafanyayo, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliweka kanuni ya kufahamu nyakati. Kuna vitu vingi ambavyo vimetuzunguka katika maisha yetu ya dunia, katika dunia hii. Kwa mfano, kuna jua huchomoza na kuzama, kwa hiyo na kuzunguka, mzunguko wake ukawa ni huu kwa muda wa siku, mwezi, mwaka. Lakini kuna mwezi pia na vitu vingine. Hivi vyote katika maisha ya mwanadamu, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muumba aliyeweka vitu hivi, ameviweka vina sababu yake upande wake kama maumbile, lakini kwa upande mwingine kwa wanadamu pia vina faida zake na vina falsafa yake. Sasa wanadamu kwa kawaida baada ya kuona haya maumbile walitaka kujua siri yake, faida zake na vitu kama hivyo, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya aya pia amezungumzia suala la miezi 12, lakini pia akaelezea suala la jua na mzunguko wake, faida zake na falsafa yake, lakini pia mwezi, faida zake na falsafa ya kuwepo kwake. Lakini vyote hivi anavielezea kwa sababu vina mafungamano na mwanadamu, vina mafungamano na maisha ya kila siku ya nani? Ya mwanadamu, vina mafungamano na matukio mbalimbali anayoyaishi mwanadamu katika nini? Katika dunia. Kwa hiyo moja ya suali ambalo wanadamu walikuwa wakiuliza, wanadamu kama wanadamu au Waislamu kama Waislamu, ni kujua sababu za huu mwezi kuwepo kwa mwezi au miezi hii 12, sababu yake ni ipi na ina faida gani na falsafa gani? Mwenyezi Mungu akamwambia, qul hiya mawaqitu linnas wal hajj, ni kwamba kuzunguka kwa hii miezi, moja ya faida zake ni kujua nyakati, ni kujua nyakati kwamba inapozunguka kwa muda wa mwezi utajua huu ni mwezi umeisha, kwa muda wa mwaka na vitu kama hivyo. Lakini zaidi ya hapo ni kwamba ndani ya Uislamu kupitia dalili mbalimbali tunakuta kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafunzo mengi ya Kiislamu yameambatanishwa na kufungamanishwa na nyakati. Kwa mfano, katika aya hii imegusiwa haji, na tunafahamu Waislamu kwamba haji ni moja ya ibada muhimu ndani ya nini? Ya Uislamu, moja ya faraidhi muhimu ndani ya Uislamu. Lakini je, suali linakuja ni kwamba ni wakati gani hufanyika ibada hii? Mwenyezi Mungu aliifaradhisha ibada hii katika muda maalum na katika siku maalum, lakini ili uweze kuifahamu, ina maana inabidi ufanye hesabu ya kila siku zinapopita. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu akaiweka ibada ya hija katika mwezi wa Dhulhaji, na katika ile Dhulhaji siyo mwanzo, kuanzia tarehe 9 ya Dhulhaji. Sasa bila kujua hesabu, ina maana hutoweza. Lakini ni kipi kinasaidia kuweza kukufanya wewe ujue hesabu hizo kiasi kwamba ibada kama hii ya hija uweze kuitekeleza katika ule wakati wake unaotakiwa. Ni kupitia vitu kama hivi, kama mwezi. Kwa hivyo mwezi unapochomoza ukazunguka kwa muda wa siku 30 au 29. Kwa hiyo kwa njia hii mwanadamu Muislamu anafahamu hesabu ya ibada zote zilizowekwa katika zile nyakati tofauti. Kwa hivyo utakuta kwamba miezi 12 ambayo Mwenyezi Mungu kaitaja ndani ya Uislamu ina falsafa hii, ni kwamba kwanza ni kigezo cha kukufanya mwanadamu uelewe hesabu hiyo ya kwanza. Lakini pia Mwenyezi Mungu amefaradhisha ibada mbalimbali katika muda wa mwaka mzima, lakini ibada hizo pia Mwenyezi Mungu akazigawa. Kuna ibada za kila siku, kwa mfano sala. Bila kujua wakati, ina maana swala utaiswali vipi? Kwa sababu kila sala ina wakati wake. Kwa hiyo inabidi ujue kwamba swala hii wakati wake ni kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Ukipita ule muda, ile swala ukisali, bi maana umeswali nje ya muda. Kwa hiyo utaona kwamba umuhimu wa kufahamu nyakati. Sasa kwa upande wa sala tunaweza kusema kwamba hii imefungamanishwa na jua, kwa sababu unaanza kujua muda wa sala pindi jua linapoanza kuchomoza kwa alfajiri, sawa. Na unajua kwamba kwa mfano alfajiri ni kuanzia kwa kuchomoza alfajiri, jua linapochomoza muda wa alfajiri umefanya nini? Umekwisha, au wakati wa sala ya asubuhi. Lakini kuna ibada zingine pia kama funga ya mwezi wa Ramadhani. Ina maana kwamba ili uweze kujua kwamba nimefunga mwezi wa Ramadhani, bimaana ni lazima ujue kwamba ni muda gani au ni sekunde zipi na dakika ipi mwezi wa Ramadhani unaingia, na hapo sasa inatakiwa nifanye nini? Nianze kufunga. Hii nalo linategemea nini? Mwezi. Kwa hivyo hii ndio moja ya falsafa na faida za kufahamu hizi nyakati. Lakini katika Uislamu kama tunavyoona kuna matendo mengi mengine ambayo pia yamefungamanishwa na nini? Na nyakati. Tunapokuja katika mwezi wa Ramadhani, na hasa tukiangalia kwenye sheria, ni kwamba mwezi wa Ramadhani kwa istilahi ya kifiqhi ni maudhu khariji, ni maudhui au ni tunaweza kusema ni muda ambao inabidi ufike muda ule ndipo ile ibada ya funga iweze kuwa ni wajibu. Kwa mfano sasa hivi ni tuko mwishoni mwishoni mwa mwezi wa Shaaban. Je, yawezekana mtu akasema ninafunga funga ya Ramadhani ndani ya mwezi wa Shaaban? Jawabu ni kwamba hapana, kwa sababu ndani ya Shaabani haijafaradhishwa funga ya Ramadhani. Mpaka inapofika Ramadhani ndipo funga ya nini ya Ramadhani inapofanya nini, inapoanza. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa ajue kwamba ni wakati gani ile Ramadhani inathibiti kwamba sasa hivi umeingia muda wa Ramadhani, kwa hivyo inakuja faradhi ya nini, ya ibada ya funga. Hapa ndipo nini muhimu. Kwa hiyo kwa upande wa kifikihi hii inaitwa ni maudhu, yani ni maudhui ambayo inabidi ili kutekeleza ibada ya funga, kwanza maudhui hii ithibiti kwamba wewe uko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa ikishathibiti kwamba umo ndani ya mwezi wa Ramadhani, hapo sasa ndio inakuja kwamba Mwenyezi Mungu anakukhatibu, anakuambia funga saumu ya Ramadhani ndani ya mwezi wa nini, wa Ramadhani. Hivyo basi kufahamu nyakati, kufahamu miezi, lakini Mwenyezi Mungu kuelezea suala la mwezi na kutilia umuhimu mpaka leo sisi tuweze kueleza njia, ina maana ni kutokana na umuhimu wa suala hili kama tulivyoeleza. Nitoe mfano mmoja. Kwa mfano, katika Uislamu kuna hukumu nyingi. Moja ya hukumu zilizopo ni uharamu wa kunywa pombe au kutumia kileo.
Ni haramu. Kila kileo ni haramu. Sasa hii ni hukumu. Sasa ili hukumu hii iweze kutabikishwa na kuweza kutumika, ni kwanza inabidi ufahamu kile kileo ni kipi, uwe na yakini na elimu kwamba hiki ni kileo. Sasa ukishakifahamu hapo inakuja hukumu kwamba hichi kileo au hii pombe ni nini? Ni haramu. Kwa hiyo kwanza inabidi ujue maudhu ya ile hukumu, halafu baadaye ndio ifuatie nini? Hukumu. Kwa sababu hukumu ni kwamba ni haramu kunywa pombe. Kwa hiyo hapa inabidi vitu viwili, kwanza ujue pombe ni nini na uifahamu kwa yakini kwamba hii ndiyo pombe, na hapo ukishaifahamu ndipo inakuja hukumu yake kwamba maadamu hii ni pombe basi ni nini? Ni haramu. Ama ikiwa unashaka na ile maudhui, unashaka na ile kitu kinaitwa pombe, wewe unaona kuna kitu kinatiririka kama maji, lakini hujui ni pombe au sio pombe, huwezi ukaihukumu kwamba ni pombe mpaka pale utapokuwa na ilmu na yakini kwamba hii ni nini? Ni pombe. Kwa hiyo kama maadamu hujafikia ilmu ya kujua hii ni pombe, ina maana pale huwezi ukasema hiki ni pombe kwa hiyo ni haramu. Hapana. Kwa hiyo inabidi kwanza uyajue maudhuu vizuri, halafu ndio ufuatishie hukumu yake. Ya kwanza. Katika mwezi wa Ramadhani ni hivyo hivyo, ni wajibu kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa swali linakuja, hiyo Ramadhani ni nini? Au huo mwezi wa Ramadhani unafika wakati gani? Au unathibiti vipi? Hapa ndipo linakuja swali muhimu, kwa sababu utakapothibitisha na kufahamu kwa yakini kwamba aha, muda huu tayari Ramadhani imeingia, pale sasa ndo inapokuja ni nini? Inakuja hukumu. Ina maana yale maudhu ushayathibitisha ya ile hukumu ya funga ambao maudhu yake ni kuthibiti kwa Ramadhani. Kwa hiyo baada ya hapo sasa unasema inakuja hukumu kwamba maadamu sasa hivi Ramadhani imefika, basi ni lazima, ni wajibu kwako wewe Muislamu na wewe muumini kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa kwa sababu hii ndo maana tukaja na mada hii au maudhu hii ili kueleza sasa kwamba hii Ramadhani ambayo ni maudhui ya hukumu ya funga, hii Ramadhani ambayo inapoingia ndipo ibada ya funga inakuwa wajibu, hii Ramadhani inathibiti kwa kutumia njia zipi? Sasa hili ndio jibu ambalo inshallah tunaenda kulijibu na au kulitolea maelezo na kuangalia njia zake katika kipindi chetu kijacho. Bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.